Hey, ati nyinyi ndio muko na nani? Ati sisi ndio tuko na nani? Kabla sijaendelea, I'm Ronet Jemo aka Membuchenge. Please, nawaomba subscribe to my YouTube channel. Niko na mambo mengi sana ya kuwafundisha wanawake, wanaume na jamii, yani kwa ujumla. Mtoto wa kike, single, you are a single parent. Wewe ni msichana unatafuta, uko mawindoni, tafadhali na kuomba subscribe, subscribe please, subscribe and hit that notification bell tafadhali, tafadhali. Nina mengi ya kuambia, nina vitu kem kem, nina vitu moto moto nataka kukuambia. Eti nyinyi ndio muko, eh? Sisi ndio tuko. Unakutana na msichana very beautiful girl, I'm a very beautiful woman, single parent, ameandika sisi ndio tuko. Let me tell you, watu siku hizi hawaendi mitaani kuzurura mitaa. I hope mnanielewa. Mitaa, mitaani siku hizi ni Facebook, Instagram, TikTok. Yaani huko ma Snapchat, mawapi, ma Twitter, mawapi, katika hizo platform zote huko siku hizi ndio watu wana rev. Yaani huko ndio watu siku hizi wanaenda. Yaani siku hizi watu kwa wanasema, "Hey, wazee wacha tunatoka tunaenda out, sijui nini nini." Hata mtu ukimwona ameenda out, ameenda bar, lakini yuko na simu yake, anaingia vichochoroni ambao ni vichochoro vya kina Facebook, kina Instagram na kina nani. Huyu ni mwanamume alikuwa anakunyemelea na kutaka wewe hujui, you are a single parent. Anakuona vile una struggle, eh? Amekuweka hapa kwa sababu anakuona wewe ni mama mpiganaji, mama mpambanaji. Anaona huyu hata kama yuko na watoto, she's a single parent but she's a fighter. I think nataka mwanamke kama huyu. Amekuweka wapi? Hapa. Anaingia katika vichochoro vya Facebook, Instagram. Anakutana umeweka picha, ume caption, sisi ndio tuko. Yaani umejiita wewe na wenzako, hata sio mimi ndio niko. At least ukiwa mimi ndio niko, naweza pata mtetezi yuko peke yake, wacha yeye ndio yuko. Umejiita na wenzako katika picha yako, picha ni yako, lakini caption ni sisi ndio tuko. Hehe. Isikize, lisikize hilo neno kwa makini. Sisi ndio tuko. Sikiza vile hilo neno lina sound desperate. Desperate. You are desperate. Mommy, you are desperate. My friend, you are desperate. Nyinyi ndio wale madesperado. Hai. Amekuona kule umejiandika, amekuweka hapa, anakushusha. Anakucategorize katika the angry tigers. Wanyemeleaji. Watu wasiokuwa na mipango, hujijui, hujitambui. Alikuwa amekuweka pale, anakuwinda akijua hapa nimepata mke mwema, hata kama amezalishwa, lakini this type of a woman, it's what I want. Anakutana na caption ya sisi ndio tuko, umejiita na wenzako, anakuteremsha, anakupeleka, alafu anakucategorize na kuweka katika waindaji haramu. Kuna vitu vingine tuachieni sisi. Sisi ni kina mama, tumemiliki mandoa zetu, wengine tumeenda tumerudi, Lakini tuko katika ndoa zetu. Hata ukiandika sisi ndio tuko, Bwanako anapita katika vichochoro, anapata mama ameandika sisi ndio tuko, hata achukulii chochote. Anajua hivyo ni vichochoro vya Facebook, tuko kule kufurahishana. Lakini wewe ni msichana, mtoto wa kike, bado unatafuta mwenzi wako. Kuna caption ambazo hauko supposed kuandika. Kuna vitu vinakushushia thamani. Mwanamume anakushusha thamani, anakuweka katika kundi la ninga na unachanika mabawa. Wa! Miaka inaenda ikienda, miaka inasonga ikisonga. Unaenda kwa waganga, unapoteza kwa maprofeti, unakutana na kina Yesu wa Bungoma, wanacheza na akili zako, lakini hujarogwa. Hakuna kurogwa. Kwanza urogi ni nini? Umejiroga wewe mwenyewe katika mitandao ya kijamii, vitu unavyoandika. Hii kama haitakufunza hutafunzwa. Mimi nimekuja kwa mafunzo ya bure tu. Ikupendeze, ulike, ushare na usubscribe ili uweze kupata video zangu, na kengele notification bell usisahau, ili upate video zangu zikufunze mtoto wa kike. Uache kusound desperate. Uache kusound desperate katika mitandao ya kijamii kule unakokwenda jianika. Compose yourself. Kuzalishwa ama kuzaa sio mwisho wa safari. You get someone ambaye atakuthamini kulingana na wewe mwenyewe ulivyojithamini. Huna caption ya kuweka kwenye picha yako, weka picha tu katika mtandao wa kijamii, wawache watu wakutafutie caption. Teremka kwenye comments, caption yako itaendana na comments zako. Sisi ndio tuko umaito moja moja, na alafu watafanya watadu. Waume wabaya kama mnavyosema, lakini pia sisi tunachangia. Leo nataka kuongea na wanawake tu. Wanaume yenu inakuja na yenu ni moto. Kwa hivyo tujaribuni sisi ambao tuko makwetu na majumbani mwetu, tumshukuru Mwenyezi Mungu, na sisi ambao pia Mwenyezi Mungu sema hatukuweza kuelewana na wazazi wenzetu, tumekaa kando na bado still twatafuta mtu wa kuweza kuja kuishi naye ama kumaliza uzee na yeye. Pia tujiangalie katika mitandao ya kijamii tunaandika nini. Tusipelekwe na mitandao ya kijamii. Usikubali kufa na wengi ati kwa sababu huu ndio msemo una trend, wacha ni trend. Ndio huu msemo una trend, sisi ndio tuko, lakini unaweza kusababisha vitu vingi sana. Msemo huu unaweza kufanya ukakosekewa na vitu vingi sana. Kwa hivyo ni tuwe uangalifu na kuomba unayeangalia video hii, kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video hii, naomba usubscribe katika YouTube channel yangu Ronet Jemo aka Membuchenge, yani Membuchenge Live. Yani hapo Membuchenge Live ukiandika inakuja Membuchenge Live, ukiandika Ronet Jemo inakuja. Tuweze kugotana na kufundishana. Hakuna aliyekamilika na hakuna anayejua kila kitu. Hata pia mimi sijui kila kitu, huwa nangoja pia mimi kujifunza kutoka kwa watu. Nawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Bye. Tarara, ra, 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 ri, ra, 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 ra. Ra, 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 ri, ra, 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 ra. Ti, ri, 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 ra, ri, ra, ri, ra, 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 ra. Ri, ra, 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 ri, ra, ri, ra.